Na mambo mengi yanaweza kuwa hayaendi sawa, lakini wewe Bwana ukiwa upande wetu, tuna uhakika ya kwamba utatusaidia. Asubuhi, mchana wa leo tumekusanyika mahali hapa, tunaleta mioyo yetu mbele zako. Unajua kila mmoja wetu na unajua yale ambayo tunayapitia. Unajua mahali ambapo Bwana tuna uzito. Tunakualika uwe mgeni wetu, tunakualika uwe kiongozi wetu. Bwana, udhaifu wetu na unyonge wetu kama wanadamu tunaweka chini ya msalaba wako. Bwana, mahali ambapo tumekutenda makosa, tunaomba utuwie radhi, utusamehe na utufanye kuwa vyombo ambavyo unaweza kuvitumia hata wakati huu wa mwisho. Bariki kila mpendwa aliyefika kwenye jengo hili, mahitaji ambayo tuko nayo kila mmoja wetu utatuhudumia kulingana na utajiri wako. Naomba kwamba yote yatendeke kwa utukufu wako, nasi tutakupa utukufu na sifa kwa sababu unastahili. Tubariki mchana wa leo, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Yesu ni mwema. Tuna furaha sana kwamba siku ya leo Bwana ametupa nafasi ya kuwa tena katika nyumba yake. Tuna mambo mengi ambayo tunajua yanatendeka huko nje. Kuna vitu vya aina mbalimbali ambavyo vinatendeka, lakini katika yote Mungu amekuwa mwema. Mungu ametulinda na nina furaha kuwaona Baba Mungu amewapa nafasi ya kuhudhuria ibada leo, na si Mungu ni mwema, tunashukuru sana. Baba, mchana wa leo tumeweza kuimba tukimwambia Mungu vile ambavyo tunampenda na najua ya kwamba amefurahia. Kwa hivyo karibu katika ibada hii tukaweze kujumuika pamoja. Mchana wa leo ningetaka tuchukue muda kuangalia neno la Mungu kama vile Mungu ameweza kutuandaa kila mmoja wetu. Najua ya kwamba Mungu anataka kutuzungumzia, na kama una Biblia yako ningetaka tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na Musa pamoja na watu wengine. Maneno ya mwisho ya kitabu hiki yaliandikwa na watu wengine, lakini Musa ndiye aliyekuwa mwandishi mkuu wa hiki kitabu. Na kitabu hiki kinachukua habari ambazo zilizokuwa zimetendeka katika safari ya Waisraeli kutoka nchi ya utumwa. Na mnajua ya kwamba hiyo safari ilichukua muda mrefu sana. Waisraeli wakazunguka katika lile jangwa kwa miaka, na tunaambiwa karibu miaka 40 walikuwa pale. Kwa hivyo kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho kinazungumzia Torati au sheria ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amewapa Waisraeli ikirudiwa. Nakumbuka Exodus au Kutoka 20, Mungu alipeana amri kwa Waisraeli wakati Musa alienda pale kwenye mlima akapewa amri. Sasa baada ya miaka mingi, kuna watu wengi walikuwa wamezaliwa na pia kuna watu wengi ambao walikuwa watoto wakati sheria ilipokuwa imekuja, hawa walikuwa wamesahau. Na Mungu akawakusanya Waisraeli pamoja ili awakumbushe mambo ya Torati, kwa sababu walikuwa karibu sasa kuingia katika nchi ya ahadi ili waweze kutumia hizo sheria. Kwa hivyo kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati kwa sababu watu walikumbushwa Torati, ni kukumbukwa kwa Torati. Na katika sura ile ya 28 nataka tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kuna maneno ambayo ningetaka tuyaangalie hapa kwa pamoja.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mungu aliweza kuwakumbusha Waisraeli ya kwamba yeye ni Mungu anayebariki watu wake. Na baraka ni nini? Baraka ni ile neema na kupendelewa na Mungu, ni ile kutuzwa na Mungu na kupokea vilivyo bora kwa Mungu, tunaita hizo ni baraka. Mungu anawawazia watu wake mema kulingana na kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, 29 11 29 29 11. Anasema ya kwamba anawawazia watu wake mawazo yaliyo mazuri na anawatakia watu mwisho ulio mwema. Hiyo ni tabia ya Mungu. Hiyo ni asili ya Mungu kwamba Mungu anawatakia watu wake mambo mema, na hakuna siku Mungu amewatakia watu wake mabaya. Katika shamba la Edeni, Mungu alipomuumba mtu wa kwanza alimbariki, kumaanisha alimtakia wema, alimtakia heri, alimtakia ufanisi. Kwa hivyo katika mawazo ya Mungu kwa wanadamu wote, Mungu anawatakia mema na Mungu anawatakia baraka zake na Mungu anawatakia ufanisi. Hata leo sisi Mungu anatutakia ufanisi na baraka za Mungu. Mungu haendi kutafuta, na Mungu hata jaribu kutafuta kwa sababu sasa ni wakati wa kutubariki. Baraka za Mungu zipo, na kile Mungu anafanya ni kwamba anawaagiza watu wote wajiweke katika nafasi, waweze kuingia katika nafasi ya baraka zao, au wajiweke katika mahali ambapo baraka zitawajia. Ukitaka pesa kwa benki, mahali ambapo umeweka pesa zako, siku hizi kuna mabadiliko, unaweza kuzipata hata ukiwa kwa nyumba, sababu unaweza kutumia mtandao. Lakini kawaida, wapendwa, ukitaka pesa zako kwa benki itabidi mpaka uende hapo, hata kama ni kwa njia ya mtandao, lazima uende hapo, na lazima uwe pia na namba ambayo itaweza kukufanya uwasiliane na hata kukufikisha mahali ambapo hazina yako iko. Unaweza kuwa na fedha, lakini unaenda kwenye benki unaambiwa jitambulishe, sema namba yako ni gani na leta kitambulisho chako. Kwa hivyo ni lazima uwe katika nafasi na mpangilio uliowekwa kama utapokea hata pesa zako ambazo zipo. So Mungu anatuambia ya kwamba Mungu huwa haendi kutafuta kutubariki. Na hii ndio kitu ambacho watu wa Mungu lazima tujifunze, ambayo hata shetani ametudanganya mara nyingi. Shetani huwa anatuambia tukimfanyia Mungu mambo mazuri mpaka Mungu afurahi, wakati huo ndio ataamua kutubariki. Tukiwa tutakuwa tumetimiza mambo fulani fulani Basi Mungu atatubariki. Lakini ukweli si kwamba ati Mungu ameweka mambo kama hayo. Mungu kile amesema ni kwamba baraka zako na zangu zipo. Baraka hazijatengewa mtu yeyote. Baraka zimetengewa watu wote. Yaani si mtu yeyote binafsi ama mtu fulani ambaye anatengewa baraka. Baraka ni zetu sisi zote. Lakini kile ambacho kitatufanya tubarikiwe, wapendwa, ni kuwa tumefika ama tumechukua njia itakayotufikisha kwenye baraka. Katika hii mistari ambayo tumesoma, watu wa Mungu wanaambiwa itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo, ndipo Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Au wewe ubarikiwe. Ni kitu kimoja, ya kwamba lazima tuwe tumejiweka katika nafasi ambayo itaruhusu baraka za Mungu zitufikie. Ukiwa na maji kwa nyumba yako ya mfereji, maji yako, na wewe unataka kuoga, usipoingia kwenye bafu na usimame mahali ambapo mfereji huko, wapendwa, maji hayatakufikia. Maji yako, lakini utakuwa haujaoga. Itabidi uingie mahali pale ufungue mfereji, au kama hata ni beseni ufikie yale maji ndio uweze kuyatumia. Baraka za Mungu, wapendwa, hazipatikani kwa sababu sisi tumefanya jambo fulani, lakini ni kwa sababu zinapatikana wakati sisi tumeshika masharti fulani yaliyowekwa. Nikiangalia mambo haya yananikumbusha ya kwamba katika maandiko yote matokeo ambayo watu waliweza kupokea baraka yalitegemea na vile walivyoweza kuwa wamefuata utaratibu uliowekwa. Ninaangalia, ninaona ya kwamba baraka za Mungu, Mungu ameamrisha ya kwamba zitawajia watu wake. Baraka za kila aina, baraka za kifedha, baraka za afya, baraka za amani, baraka za kila aina. Unajua wengi tunajua baraka ni pesa, lakini baraka za Mungu ni za kila aina. Hizi baraka za Mungu ambazo ni za kila aina ni kwa ajili ya wote ambao Mungu anawapenda, ambao ni watu wake. Israeli lilikuwa ni taifa la Mungu na walikuwa ni watu wengi, hakuwa mtu mmoja. Leo sisi tunajua kanisa la Yesu ndilo watu wa Mungu, hata kama wako Afrika au wako Marekani, wako India au wako wapi katika mabara haya yote. Hawa watu wanaitwa jamii ya Mungu, watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, baraka si kwa sababu ya watu wa bara fulani au watu wa kutoka sehemu fulani, lakini baraka za Mungu ni kwa wote. Na furaha ni kwamba Mungu hana mapendeleo. Haleluya. Mungu hana mapendeleo na hana ubaguzi wa aina yoyote. Mungu anakubariki wewe, ananibariki mimi na anakubariki wewe mwingine, na hategemei mahali ambapo umetoka au wewe unajua nani au hujui nani. Kile ambacho Mungu anaangalia ni mahali wewe ulipo, hatua ulizozichukua, msimamo ambao ulionao. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, kuna hadithi ya mtu ambaye aliyekuwa Anahitaji muujiza wa uponyaji. Mtu ambaye alitaka baraka ya afya, na huyu mtu akawa ameteseka kwa muda akitafuta hiyo baraka, na akaishi hapo kwa muda mrefu akitafuta hiyo baraka. Huyu mtu alitoa, yani alikiri mbele za watu akasema, mahali hapa kuna baraka ya uponyaji kwa sababu nimekuwa nikiona. Haleluya. Alisema mahali hapa nimeshuhudia watu wengi wakija na wakipona. Kwa hivyo mahali hapa kuna uponyaji na nimeona kwa macho yangu watu wakipona. Alipoulizwa kwa nini yeye hakuwa akipona, ni nini alichosema? Alisema, mimi shida ni kwamba sijapata nafasi ya kuwa mahali pa kupokea hiyo baraka. Sijapata nafasi. Kila wakati niinukapo niende mahali pale, ninazuiliwa na watu wengine. Kwa hivyo kila wakati niendapo hapo niingie katika nafasi hiyo nipokee muujiza wangu, ninazuiliwa. Kwa hivyo nimekosa, si kwa sababu hakuna muujiza wa uponyaji, lakini ni kwa sababu sijafika pale. Haleluya! Wapendwa, huo ndio ukweli. Haujapokea muujiza wa Bwana si kwa sababu muujiza wa Bwana haupo, lakini ni kwa sababu haujafika pale, haujakuwa katika sehemu ile ambayo muujiza huo utapatikana. Bado uko kando. Unaweza kuwa umekaribia, unaweza kuwa hata unaona, unaweza kuwa hata unasikia, lakini kama hujafika mahali pale hautaweza kupokea. Yesu akamwangalia mtu huyu akaona ni mtu aliyekuwa amekata tamaa, kwa sababu aliweka matumaini yake kwa watu wampeleke pale. Yesu akaanza kumwambia, mpendwa, shida yako si watu, shida yako si ati ni watu ambao unajaribu kuwalaumu. Shida ni wewe, imani yako, mawazo yako na vile unavyo umeamua ndio imekuzuia. Kweli kabisa, kama huyu ndugu alikuwa anataka kabisa kwa vyovyote vile aache kutegemea watu na aseme mimi kwa vyovyote vile nitaingia hapa nipone. Unafikiri miaka 38 hai hangefaulu hata kujifiringisha tu polepole tu mpaka alale tu kwa maji tu yenyewe, yaani alale tu kwenye ukingoni ili kwamba ikitipuliwa awe tu ako ndani. Shida si haikuwa ati ya kwamba hangeweza, shida ni kwamba alikuwa amekubali na ameweza kuamua ya kwamba haitawezekana. Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Shida yake haikuwa kupokea ule muujiza, shida yake ni kutokuwa na imani ya kwamba inawezekana. Shida yake ilikuwa ni kuondoa mawazo yake kwa watu ili aanze kutarajia muujiza na ajue ya kwamba muujiza wa uponyaji ni wake pia. Hakustahili akae pale akingoja kutoa ushuhuda wa vile Mungu aliwapa watu wengine muujiza. Alitakiwa aanze kuona kesho mimi nitatoa ushuhuda wangu. Na Biblia inasema tunashukuru Yesu alipokuja alibadilisha hiyo hali ya huyo ndugu. Haleluya. Alibadilisha hiyo hali akamwambia, ndugu, acha sasa kufikiria kuhusu watu. Acha kufikiria ati ni mahali gani utakuwepo. Anza kufikiria kupokea muujiza wako sasa. Na anza kuutarajia sasa. Na anza kuwa tayari kuupokea sasa. Haleluya. Na Biblia inasema wakati alipoambiwa inuka na uondoke, hakusema tena vile alikuwa amesema mbele. Unajua, kama angelikuwa bado anafikiria kama vile alivyokuwa mbele, angeambia Yesu, Bwana, nilikuambia watu hawajaninyanyua wanipeleke kwenye kidimbwi. Kwa hivyo ita watu wakuje wanibebe. Ya, kama angelikuwa anafikiria tu vile alivyokuwa amefikiria, angesema Yesu, mimi nimekuambia nimekuwa hapa siku nyingi, kama unataka Alipoambiwa inuka na usimame, hakufikiria kuhusu watu, alifikiria kuhusu muujiza wake na akaupokea. Haleluya! So muujiza wetu upo, baraka zetu zipo, lakini ni lazima tujiweke katika nafasi ya kuzipokea. Na Biblia inasema ni kulisikia neno la Mungu na kulitafakari na kuliweka kwenye matendo ndio itasababisha tuingie kwenye baraka zetu. Haleluya! Mungu anasema nini kuhusu kile unachotaka kitendeke? Hiyo baraka ambayo unayotaka Mungu aachilie, what is God saying about it? Mungu anasema nini? Unataka uponyaji? Unataka kupona? Mungu anasema nini kuhusu mambo ya uponyaji? Unataka baraka za fedha? Mungu anasema nini kuhusu baraka za fedha? Malaki 3 mstari wa 10. Mungu anawaambia Waisraeli, mnalia mkisema, oh, hatuna vitu, hatuna mahitaji yetu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mmekuwa wezi. Ni kwa sababu hamjakubali neno langu na hamjatii vile ninavyosema kuhusu baraka za pesa. Wapendwa, kuhusu baraka za pesa Biblia imezungumza. Ukiona Mkristo kila siku analia kuhusu pesa, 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 ni shida. Shida si kwamba pesa hazipo, shida ni imani na mawazo ya huyu Mkristo, na hajatimiza, hajajiposition, hajajiweka katika nafasi ya pesa kufunguliwa. Mimi nataka nikwambie, Mungu hategemei uchumi wa Kenya kuwabariki watu wake kifedha. Mungu hategemei uchumi wa dunia kubariki watu wake kifedha. Mungu ana njia zake za kufanya mambo, na watu wake huwa wanabarikiwa kifedha kwa njia za ajabu. Hata katika Agano la Kale, Biblia inasema Wayahudi walipokuwa wanatoka Misri walikuwa wamekuwa mateka na wameteswa na wa Misri miaka mingi wakiwa watumwa, lakini siku ya kutoka Mungu alisababisha Waisraeli walitoka na fedha. Haleluya! Walitoka na dhahabu, wakatoka na vitu vya thamani, kwa sababu Mungu alijua wanahitaji vitu vile. Even in the wilderness, watu wa Mungu walipokuwa wakijenga hema walitumia very expensive material, lakini wakiwa they were only slaves, walikuwa ni watu ambao ni nini? Ni watumwa ambao hawakuwa na mali, lakini kwa sababu ya kuwa wamejiposition, wamejiweka katika nafasi ya Mungu, walikuwa na vitu. Haleluya! Biblia inasema walitoka na mifugo wengi kutoka katika nchi ya nini? Ya Misri. Hata wivu wa Misri kuwaonea wivu na kuanza kuwapiga ni kufanikiwa. Hata leo hii wewe unaweza kuwa si mfisadi, unaweza kuwa si mwizi, unaweza kuwa si mtu ambaye unawalaghai watu, lakini kama unasikia neno la Mungu na kulitunza na kuishi kama mtu wa Mungu, Mungu atakufanikisha hata kifedha. Watu watafikiri wewe ni mwizi na watu hata watakuonea wivu kwa vile utakuwa unanawiri. Haleluya. Biashara yako itaendelea tu hata wakati wa corona. I'm telling you. Kama wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu, biashara yako hata wakati wa corona haitafunga, kwa sababu Mungu anafungua njia mahali hapana njia, na Bwana anaweza kufanya kile ambacho hakiwezekani. Jambo lile Mungu analotaka ni wewe uwe katika nafasi ya mahali ambapo baraka zitakuja. Uwe katika nafasi ya kuvuta zile baraka zikikuja zikuangukie. Kuna watu wanaimba wanataka kubarikiwa na wako nje ya fence. Hata Mungu akimwaga baraka hapa na wewe uko nje ya fence utapata. Huyo ndugu alikuwa analala hapo, watu wanabarikiwa, yeye akiwa hapo anaenda nyumbani tu, hapo anaenda nyumbani, alikuwa analala tu hapo. Na akashuhudia akasema, nimeona kwa macho watu wakibarikiwa. Nashukuru hakusema Mungu alinikataza baraka. Nashukuru hakulaumu Mungu ati ya kwamba Mungu alininyima mimi baraka. Alisema nimeona Mungu akiwabariki watu na hakuwa na mapendeleo, alikuwa anawabariki, lakini wakati wameingia kwenye kidimbwi, wakati wamefika kwenye kidimbwi, na mimi sijafika ndio sababu sina. Wapendwa, haujabarikiwa kwa sababu hujafika kwenye kidimbwi. Hujabarikiwa na Mungu kwa sababu haujafika mahali ambapo angetaka ufike. Siku ile utafika, wapendwa, hata shetani wakishikana mikono na mapepo yote hawataweza. Biblia inasema mahali ambapo hata shetani amefunga milango, Mungu atafungua. Na watu wa Mungu huwa hatujipiganii, Mungu ndiye huwa anatupigania, kwa sababu vita si vyetu, vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. So unataka kufaulu kifedha, don't steal from God. Honor God with your money. Honor God with what you have. Katika kitabu kile cha 2 Corinthians chapter 6, chapter 8 na chapter 9, Paulo anazungumzia hii neema ya kubarikiwa kifedha. Paulo anazungumzia hiyo akisema ya kwamba, wapendwa, wakati utakapokuwa Mkristo ambaye unajifunza kushiriki hii neema ya utoaji, neema ya utoaji, wewe utakuwa unajiposition yourself, unajiweka katika nafasi ya kubarikiwa na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba ni lazima Mungu atakubariki kama wewe ni mtoaji. Aliwaambia Waisraeli ya kwamba nijaribu muone, nijaribuni muone, try me, jaribuni mimi muone kama sitaweza kutimiza kile nimeahidi. Lakini wengine huwa tunamlaumu Mungu na hatujajaribu. Sijawahi kuona mtu yeyote ambaye amesema mimi nimemtii Mungu, nimekuwa mkarimu, nimekuwa mtu wa kutoa, nimekuwa mtu wa kuwabariki watu, nimefanya vile Mungu amesema, na Mungu amekosa kutimiza kile ambacho alisema. Hakuna, hakuna. Luka 6 mstari wa 38, Yesu anasema vizuri ya kwamba ati ukipima kipimo kile ambacho unapimia ndicho Bwana hutumia kufanya nini? Kukupimia. Anasema wapeni watu vitu. Hata hiyo si kanisa, hiyo si mambo ya ibada. Kuna watu wanasema kanisa tu ndio watu wanataka tupeane pesa. Biblia inasema ya kwamba wape watu vitu, kuwa mkarimu. Mimi nilifundishwa hata na wakati nikiwa mchanga na mama hakuwa ameokoka, nyanya, tunaita nyanya yule ambaye ni mama wa mama. Nilikuwa nikiambiwa mapema nikiwa mtoto mdogo, ukitaka kuwa unaishi ukiwa na vitu, hakikisha unakula na watu. Ufungua milango yako, usikuwe mchoyo. Wewe utakuwa unabarikiwa. Na hawakuwa wanasema wanajua Mungu, lakini walikuwa wanajua hiyo ndio tabia iliyokuwa ikiwaletea baraka nyakati hizo. Kwa hivyo hii, wapendwa, si ati lazima iwe kanisani. Neno la Mungu ni la ukweli ya kwamba wapendwa, ukijiposition, ukijiweka katika nafasi ya Mungu ama ya neno la Mungu, wewe bila shaka utabarikiwa. Maandiko yanasema nini? Yanasema hapa vizuri ya kwamba eti ukiwapa watu vitu, naye Mungu atahakikisha na wewe pia umepewa. Katika Proverbs inasema ukiwanywesha watu, nao pia watu watakunywesha. Tunaambiwa katika kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema ya kwamba kile apandacho mtu ndicho anafanya nini? Anavuna. Waisraeli wakaambiwa, mtakaposhika haya maagizo na kuyaweka kwenye matendo na kuyafuata kwa bidii, baraka hizi zote zitakuja kwenu. Haleluya! Si kidogo, zote.
Baraka za kila aina, baraka za amani, baraka za hata kuwa na uhusiano na watu, kupendwa na watu. Unajua unaweza enda mbele za watu uone tu mtu anabebwa na wewe umenyamaza hapo umekaa. Watu wamekupakua. Unajaribu kujipendekeza lakini hata hawakuoni. Vijana ambao hujaolewa, hujaoa na hujaolewa, usijipendekezange ati wewe sijui upake mdomo rangi ndio watu wakuvutie. Hapana, watu wavutiwe na wewe. Hapana, wewe unapenda tu Mungu na unakaa tu uzuri mbele za Mungu, na Mungu anahakikisha ya kwamba umependwa. Haleluya! Anahakikisha tu ya kwamba umepokea hiyo baraka. Si maandiko yanasema hata mume mwema na mke mwema ni anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kile unachohitaji ni kujiposition, kuwa vile Mungu anavyotaka, kutimiza yale mambo yatakayosababisha baraka za Mungu zikufikie. Kwa hivyo kama hujabarikiwa, usiangalie hata watu wengine, hata usijaribu kujiuliza maswali mengine, jiulize tu maswali, mimi Mungu niko wapi? Ni wapi ambapo mimi niko? Mungu nipe hekima, nipe mawazo mazuri ya kufikiria ili niwe katika nafasi ambayo itakayovuta baraka kwangu. Nilikuwa nikiangalia maneno haya nikasema Mungu atusaidie sana. Watu huwa tunatafuta utajiri na tunataka tuwe na vitu, lakini sisi ni wachoyo, sisi tuna ubinafsi, sisi tunajawa na roho mbaya na roho ya wivu, na tunataka kwamba tuwe tumebarikiwa na mali, na tunataka tuwe tumebarikiwa na marafiki wazuri. Tungetaka kuona tukiwa na amani na roho zetu ni chafu, haitawezekana. Unaweza kuwa na mali yote lakini bado hautosheki, unataka kuiba kila kitu. Umeiba mpaka hata wakati huo watu ni wagonjwa corona, unaenda kuwaibia madawa, unataka wakufe. Sasa wakikufa utakuwa umepata nini? By the way, unaiba hata yenye ambayo umeiba haujatumia bado unatafuta ingine kuiba, mpaka unauawa huko nje ukiiba na umeacha ile ambayo ulikuwa umeiba umeweka kwa nyumba. Faida ni nini? Kwa sababu huwezi ridhika kama wewe hauko katika nafasi ambayo baraka za Mungu za kuridhika zinaweza kukufikia. Ningeomba Mungu atusaidie tuangalie maisha yetu vile ambavyo yalivyo. When you become a giver, wakati unakuwa mtu mkarimu, mtoaji, sasa unajiweka katika nafasi ya kubarikiwa kifedha. Ukiwa ni mtu ambaye unajiweka katika hali ya kujinyima na kuwapenda watu, wewe unajiweka katika nafasi ya kupendwa na kubarikiwa na watu. Biblia inasema ya kwamba watu wengi walijaribu kumpinga Yesu, walijaribu kumzuia Yesu, lakini Yesu alipendwa na watu kwa sababu alijitoa kwa ajili ya watu. Haleluya! Biblia inasema wherever Jesus Christ went, walikuwa na umati mkubwa, hata wakati ambapo Mafarisayo hawakutaka. Na Biblia inasema hata wenyewe walijiuliza mara nyingi, kwani huyu mtu ana nini? Kwani huyu mtu ana kitu gani? Mbona kila mtu anamfuata? Ni kwa sababu Yesu alikuwa amejiposition, amejiweka katika nafasi ya kupendwa hata wakati watu hawataki. Mpendo, watu watakupenda si kwa sababu ya kwamba wewe una pesa nyingi, si kwa sababu wewe ni tajiri, si kwa sababu wewe una sura nzuri, lakini watakupenda kwa sababu wewe unawapenda watu, kwa sababu unawajali watu. Zaburi 1 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba kuna mtu ambaye atabarikiwa. Na huyu mtu ni mtu wa aina gani? Zaburi 1 mstari ule wa 3 unataja kwamba huyu mtu atakuwa ni kama Uliopandwa kando kando ya vijito vya maji mengi. Mstari wa 3 unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji mengi, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala janga zimempata. Hakuna siku ile utakuta amenuna ati kwa sababu mambo yasiyo mazuri yamemtokea. Kila siku Bwana atampa neema ya furaha, na Biblia inasema furaha ya Bwana haiwezi kuzimwa na chochote. Huzuni huletwa na uhusiano wetu mbaya na Bwana, lakini wakati Bwana ametusafisha roho yetu, tuko imara na yeye, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni sehemu ya baraka za Bwana. Katika Zaburi ya kwanza mstari ule wa kwanza unasema, heri ama amebarikiwa yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani la wenye mizaha. Huyo mtu amebarikiwa. So unataka kubarikiwa, simama katika nafasi ya kubarikiwa. Acha kuingia kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Acha kujihusisha kwa mambo yasiyokuwa ya maana. Acha kukaa katika makundi ya watu wanaopanga njama mbaya kinyume cha watu wengine. Wacha kuingia kwenye hii makundi ya masengenyo ya kuongea kuhusu kinyume cha watu wengine. Jitenge na makundi hayo. Na Biblia inasema ukijitenga na makundi hayo, jiunge na njia ile ya Mungu. Njia ya Mungu ni kuwapenda watu hata walio na kasoro zao. Mtu alisema wapende watu hata walio na kasoro, kwa sababu hata wewe una zako. Na wewe si unataka kupendwa? Kuna mtu hataki kupendwa? Zote tunataka kupendwa. Kama mimi nataka kupendwa na nina kasoro zangu, nijifunze pia kuwapenda watu walio na kasoro zao. Kwa sababu hakuna vile ambavyo utatafuta mtu asiyekuwa na kasoro ukampata hapa duniani. Ni nani? Ni nani ambaye hana udhaifu hapa duniani, ambaye yuko tu perfect? Na uruhusiwi kukaa na malaika. Na by the way, hata wewe ukikaa na malaika, wewe utakuwa malaika. Wewe nawe pia utakuwa na kasoro, malaika atakukataa. Kwa hivyo lazima sisi tujifunze kuishi na wenzetu, kukubali hali zetu, kuwapenda watu, ili Mungu naye pia aachilie watu watupende. Biblia inasema tuwasamehe watu, nao watu pia wafanye nini? Watusamehe. Ati yule mtu atakayeishi kulingana na neno la Bwana, ati atakuwa kama ni mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji mengi, hautakauka, utakuwa unaendelea kunawiri, utakuwa mti wa afya, utakuwa mti unaostahimili na unazaa matunda kwa wakati wake. Yaani hizo ndizo zinaitwa baraka. Haleluya. Wapendwa, baraka si ati kuwa tu na pesa. Wewe uliza wenye pesa, wapendwa, saa hizi. Kama huna Yesu, wapendwa, na pesa, pesa ni kitu tu bure, kwa sababu pesa iko tu ni unawekanga kwa sanduku ama unaweka kwa benki, haiwekwaki kwa roho. Kwa hivyo roho yako itabaki tu bure hata kama una masanduku ya pesa. Roho yako itakuwa tu na mashida, ma stress itakuwa tu nayo, kwa sababu umefurukana na mtu hapo nje, hata kama una masanduku ya pesa, kwa sababu masanduku ya pesa hayatakuja ya kusaidia chochote. Kile kinachoweza kusaidia ni Yesu akaae ndani ya moyo. Haleluya. Yesu ambaye ako ndani ya moyo anaweza kukusaidia hata stress ikikuja, anatuliza. Yesu wakati ambapo hata umehuzunika, anakupa furaha na anakupa amani. Na Biblia inasema ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Wafuasi wa Yesu, Biblia inasema walionekana kuwa watu wenye furaha, na hata imegunduliwa, utafiti ulifanywa hapa duniani miaka kadhaa iliyopita, na wakasema ya kwamba katika wanadamu wote wanaoishi katika ulimwengu, watu waliookoka Waliozaliwa mara ya pili ndio watu wenye furaha humu duniani. Hallelujah. They are the happiest people in the world. Na si kwa sababu wana mali, si kwa sababu ati wao wamependelewa na serikali. Wao wana furaha kwa sababu wanapewa furaha halisi kama baraka. Unajua furaha ni baraka. Unaweza kuitafuta, hakuna mahali utainunua. Unaweza kuitafuta na hakuna chochote utatoa ili upate. Ni blessing. Kuna watu wamefurahi siku zote wapendwa, hata wakati ambapo mambo si mazuri, lakini wako tu na furaha, na ndio mioyo yao iko sawa, wanaweza lala usingizi. Ninaomba Mungu atubariki. Ninaomba ukue katika nafasi ambayo itaruhusu baraka za Mungu zikufikie. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atusaidie tuwe watu ambao tutarithi hizi baraka za Bwana na tufurahie baraka za Bwana. Namaliza kwa kusema hivi. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba utakapotii neno la Mungu na kulifuata utabarikiwa, utaingia katika baraka za Bwana. Lakini ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 unasema, na ukikosa kutii, laana zitakujia, hata hauhitaji kurogwa na mtu. Kutotii Mungu, wapendwa, hata kama utajaribu namna gani, utakuwa tu una operate chini ya laana. Na si kwa sababu mtu amekulaani, si kwa sababu ati ya kwamba sijui nini imetendeka. Utafanya mambo yako na hayatakuwa yana succeed. Hata yakisucceed yatakuwa hayakuletei amani. Hiyo ndio siri. Unataka kusikia mambo yako yakiendelea vizuri bila wewe kuwa na shida, bila wewe kusumbuka sana, bila wewe kuenda ukihongahonga watu ndio mambo yako yaende, bila wewe kuenda ukijipendekeza ndio mambo yako yasonge. Kile unachohitaji wapendwa, tenda neno la Mungu, ishi ukifuata neno la Mungu, liweke neno la Mungu katika matendo, na utakuwa umejiweka katika nafasi ya kubarikiwa. Haleluya! Na Biblia inasema baraka hizi zitakuja kwako, hautatafuta baraka. Na ndio naambianga watu, hata mtu asikudanganye wahubiri ati ya kwamba nataka nikuombee ili baraka Mungu akupe baraka. Wapendwa, hiyo ni maombi ya kufariji wewe. Baraka hatuambiangi Mungu atubariki. Baraka zinakuja wakati tunastahili kubarikiwa. Wakati tunasimama mahali pa kubarikiwa, blessings zinakuja, na ni lazima. Mungu amesema these blessings will come to you. Hakuna mahali Mungu ameambia watu go out look for blessing. Baraka zipo. Unatafuta za nini? Ishi vile Mungu anavyotaka, baraka zitakupata. Unasikia watu wakianza kusema hii mtu siku hizi ni mchawi, sababu hatuoni akiang'ang'ana, lakini Mungu amembariki. Hatuoni akienda kuweka madawa kwa biashara yake. Tunaona tu ni mtu ambaye anaendelea kumwabudu Mungu, lakini Mungu anabariki biashara yake. Hatuoni ya kwamba yeye akiwa anajipendekeza mahali pa kazi, lakini tunaona anapendwa hata na wakubwa. Hatuoni ya kwamba akiwa anawasengenya wengine ili aonekane ni bora, ni mtu ambaye hata hajishughulikii, lakini maslahi yake yanashughulikiwa kwa sababu amejiposition, amejiweka katika nafasi ya kubarikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu tuchukue nafasi ya kujiangalia. Uko wapi? Roho yako imejaa na nini? Roho yako imejaa na wivu, imejaa masengenyo, imejaa mambo ya ubinafsi na mambo ya kuwasengenya watu wengine na kuwasuta watu wengine. Kama umekaa hivyo, wapendwa, laana ndizo ambazo unaziattract. Lakini kama wewe ni mtu ambaye roho yako umeisafisha, unatawaliwa na Roho wa Bwana, all the blessings of God will come to you. Hallelujah. Zitakupata tu mahali ulipo, zitakupata tu mahali ulipo.
Hautajaribu kutafuta, kwa sababu Bwana anazo hizo baraka kwa ajili yetu. Nataka tuombe mchana wa leo, tumwambie Mungu, mahali ambapo tumekosea utusamehe. Na Bwana, hatutataka kung'ang'ana tena ili tubarikiwe, kwa sababu wewe umeahidi baraka hizi kwetu. Tusaidie kuweza kuhitimu, tusaidie kuweza kufanya kile ambacho kinachohitajika. Hebu tuende mbele za Bwana, zungumza naye Bwana, mwambie Bwana kuhusu maisha yako. Mimi ningetaka kubarikiwa na najua hata wewe ungetaka kubarikiwa. Wapendwa, hebu tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana atusaidie. Mungu nisaidie Bwana, kama mwanadamu ninajua nina kasoro, nina sehemu ambazo mimi nimepungukiwa. Kuna mahali ambapo Bwana mimi sijafanya vyema, naomba uniwie radhi, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba Bwana unirekebishe roho isiyostahili, roho ya kutotii neno lako, roho ya kutojali neno lako imenifanya wakati mwingine nimekosa kuona baraka zako katika maisha yangu. Bwana, hata nimewalaumu watu wengine kwa sababu ya kutobarikiwa, lakini ukweli ni kwamba Bwana, watu hawawezi kunizuia kubarikiwa. Ni mimi ni mwenyewe naweza kujizuia wakati ambapo nimekataa kusimama katika nafasi ya kubarikiwa. Lakini Baba, nikitii neno lako na kulifuata neno lako na kulitenda neno lako, hizi baraka zako umeahidi Bwana zitakuja juu ya maisha yetu. Tunaomba Baba utusaidie kama watu binafsi, utusaidie hata kama kanisa, kuhakikisha ya kwamba tumefanya sehemu yetu, sehemu ambayo inastahili, na wewe utabariki maisha yetu, kwa sababu hivyo ndivyo umeahidi. Na wewe ni Mungu ambaye hausemi uongo, yale unayosema ndiyo ukweli. Tunakushukuru katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Bwana akubariki sana mtumishi, asante kwa kuweza kuchukua nafasi yako na kuja katika ibada siku ya leo. Barikiwe sana, amen.